Na asubuhi ya leo Samamani, bila kupoteza wakati, good morning.
Good morning.
Maswali ibuka jamani. Front page ya The Standard pale kama drama kama movie. Mkono wa kushoto ni picha ya IG Kanja, mkono wa kulia ni picha yake Governor Johnson Sakaja. Wote viongozi, wote mabosi hawa. Lakini Wakenya wengi wanauliza jamani, katika yale ambayo yalikuwa yanasemekana ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ama ni tuseme ni shutuma tu ambazo zimewekwa pale against Governor Sakaja, ikisemekana kwamba wale vijana ambao walionekana katika jiji la Nairobi wakitoa vurugu, kuna uwezekano kwamba wamekuwa linked na yeye. Na ukumbuka matamshi yake Jumapili iliyopita akisema ya kwamba jamani, vurugu kama ikija kufanyika katika jiji la Nairobi, basi mtakuja mtanipata pale ndani. Na ukiangalia katika ule pekuzi ambao umefanyika na gazeti la The Standard, inaonekana kwamba wale yale magenge ya vijana walionekana wakitoka katika ofisi za City Hall pale, ofisi ya Governor Johnson Sakaja. Lakini pia swali ambalo ni zito zaidi ni kufikia sasa, jamani, mbona hatujaona hatua yoyote ambayo imechukuliwa na mkubwa wa polisi? Wengi wakisema kwamba polisi na wale magunzi walionekana ni kama wanafanya kazi pamoja, na vile vile pia ni kama polisi hawakuwa makini kulinda maslahi ya waandamanaji, wakionekana kwamba wamelalia upande ya haya magenge. Swali ibuka ni who is to blame, who's to answer, who's to question here?
Nafikiri ni swala ambalo linaleta mjadala mkubwa, maana ukija ukiona kwamba katika taifa ambalo ni huru na lina demokrasia na pia lina mifumo ya kisheria na mifumo ya kiutawala, vijana ambao wanajitokeza wakidai kwamba wanalinda jiji pasi na kuwa wameidhinishwa rasmi na sheria kufanya hivyo linaleta maswali mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua The Standard haingeandika taarifa hii na bila tu kufanya uchunguzi.
Ndio.
Ilifanya uchunguzi wa kina na ikajua kwamba lipo tatizo ambalo lilijitokeza. Unajua watu wengi wamekuwa wakisema gazeti lenu siku hizi ni moto. Kiukweli ni moto kwa kuwa linafanya uchunguzi.
Kweli.
Lakini labda nizungumzie kitu ambacho kimepelekea labda kuzungumzwa kwa ukweli namna hii.
Ndio.
Ukija ukiona kwamba watu ambao wamejitokeza na si maafisa wa usalama hawajawajibishwa kisheria kufanya jukumu fulani, wanashirikiana na wanawakabili watu ambao wanaandamana kwa kisingizio cha kwamba wanalinda jiji, wakati maafisa wa polisi wanawaangalia tu kuwatazama.
Ndio. Ndio.
Na baadhi ya wale ambao walikabiliwa walikuwa tu wanaandamana kwa amani na baadhi yao walijeruhiwa.
Ndio. Ndio.
Inaibua maswali mengi. Angalia, haingefikia hapa isingekuwa ni kauli ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa kwamba mkija tena jijini mtanikuta.
Mtanikuta.
Na baadhi na si kauli tu hiyo tu, baadhi ya wale ambao walikuwa wakisema kwamba wakidai kwamba analinda jiji, wale vijana wenyewe walikiri kwamba Sakaja tumelinda.
Ndio, ndio. Tumelinda jiji.
Sasa mbona iwe kwamba hakujakamatwa mtu hadi kufikia sasa? Nafikiri watu wa tuache kuchezea, tunasema kwamba turuhusu kwamba sheria zifanye kazi, na ikiwa wale vijana walikuwa kama walikuwa wanahusika moja kwa moja na gavana, basi wakamatwe, au kama hawahusiki pia wakamatwe, ama waweze kuhojiwa, waseme ukweli.
Ndio. Ndio.
Maana pia ujue ni siasa pia.
Ndio.
Unajua katika siasa kuna kuchafuliana majina, kuna kutumiana majina, vitu kama hivyo.
Kweli. Ndio.
Lakini kiukweli kwa jinsi ambavyo ilionekana, hata kanda za video zipo, wanakuwa escorted kabisa, zipo na zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Zipo. Ndio. Ndio.
Naamini sasa hivi kila Mkenya ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii yupo na alishaona video kama hiyo ambayo vijana hao walikuwa ni kama ambayo walikuwa wanashirikiana na maafisa wa polisi, japokuwa idara ya polisi iliweza kukanusha taarifa hiyo ama iliweza kujitenga na madai hayo, lakini kwa kweli kile kilichoonekana juzi kulikuwa na ushirikiano.
Ndio. Ndio. Kulikuwa na ushirikiano.
Ndio, ndio.
Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni madai tu na vingine ukaviona kwa wazi tu na macho yako yakakuelezea ukweli wa mambo.
Ndio, ndio.
Lakini vile vile kuna baadhi ya wale ambao matamshi yao kidogo yameleta mgongano wa maelewano pale. Tukianza na National Police Service Chairperson Michael Muchiri pale.
Ndio.
Anasema yeye hana habari.
Ya kwamba hawezi amini ya kwamba kuna uwezekano wa kwamba polisi waweza kushirikiana na magenge kufanya mambo kama hayo, na kwamba yeye anasema ya kwamba vitu kama hivyo vipaswi, na kwamba jukumu la polisi ni kumlinda raia, na polisi walikuwa na jukumu la kuwalinda raia wakati wa maandamano, lakini hiyo sio taswira ambayo tulikuwa tunaiona pale. Vile vile kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba vile tumeiweka ya kwamba hii inaonekana kwamba kulikuwa ni kama kuna kolabo fulani vile. Wengi watasema kwamba ni madai tu alirushwa rushwa, lakini ukimsikiza yule MCA wa Korogocho pale aliitoa kama tuseme kama wasia fulani ama plan fulani. Na kwa maneno yake akasema, Governor Sakaja, form a youth group and pair them with police so that anyone who's trying to cause chaos is dealt with accordingly.
Na ndivyo ilivyofanyika.
So mwisho wa siku tunauliza, was this a coincidence ama it was something that was already planned na it was being executed wakati huo?
Kauli zao zinawafunga.
Ndio.
Kauli zao zinawafunga. Nafikiri sasa hivi taasisi huru zinapaswa zote zimechukua jukumu haraka iwezekanavyo. Na kwa naibu mwenyekiti wa ama mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi akisema kwamba haamini kwamba goons wanaweza kushirikiana na maafisa wa polisi, ningemshauri kwamba ni vyema sana aanze kujua kwamba ilifanyika, na kama anahisi kwamba haikufanyika basi arejelee kanda za video.
Ndio. Polisi ndio. Ndio.
Ni jambo la hatari.
Kweli.
Unajua mataifa ambayo yamekosa udhibiti wa serikali ilianza tu kimchezo mchezo namna hiyo.
Ndio.
Wakati magenge yanaingia kwenye miji na ku rule, inakuwa inaleta taswira tofauti, yani kiasi cha kwamba wanashirikiana na maafisa wa polisi.
Ndio.
Ni si ishara nzuri, ni ishara ya kwamba huenda hata ule utawala uliopo mamlakani, tunasema idara ya usalama, wakati mwingine ikaja ikazidiwa nguvu na makundi kama haya. Kwa hivyo ni swala ambalo hapaswi kusema kwamba haamini kama Wakenya walishuhudia, na akisema kwamba alikuwa maafisa wa polisi wanatoa usalama.
Ndio.
Ni kweli walikuwa wanatoa usalama kikatiba, kwa mujibu wa katiba, lakini ikija suala la kwamba mtu anapigwa risasi close range, pia hiyo sidhani kama ni usalama.
Close range, ndio.
Maana hata ukiangalia ile video, kanda video, yule kijana alikuwa alinyosha mkono juu, ishara kwamba amejisalimisha. Na naweza kuwa sijui mambo mengi sana katika masuala ya usalama, lakini naamini hata gaidi kama unataka kumuua akinyosha mikono juu inamaanisha kwamba amesarenda, unaruhusiwa kumkamata na kumwasilisha na hatua za kisheria zifuate.
Ndio.
Lakini yule kijana alinyosha mikono na alikuwa tu muuza maski. Ile tutahitaje ilikuwa kumlinda ama ilikuwa kummaliza?
Ndio ile swali ambalo tunajiuliza asubuhi saa mamani. Kama kweli polisi wanajua kwamba jukumu lao, tunakumbuka kwamba tukikuwa primary, na hii ni ya primary, mtoto wa class 6 anaijua hii, ya kwamba one of the functions of the police is to maintain law and order.
Ndio. Ndio.
Ule jamaa ambaye alikuwa yuko pale alikuwa sawa, yuko katika hali ya vurugu. Function nyingine ya polisi pia ni kukuprotect.
Ndio.
Now, was that person being protected? Na vile vile kando na hapo, kama National Police Service spokesman anasema kwamba jukumu la polisi ni kupambana na wale wahalifu.
Na mbona hawakupambana nao? Walikuwa na rungu.
Hilo ndo swali tunauliza. Huwa alikuwa na mask, wale walikuwa na rungu.
Walikuwa na rungu, walikuwa na mask. Na pia polisi pia hapo watuelewe, si ati hatujui pia nao ni jukumu lao kujilinda wao binafsi kwanza, kwa kuwa wao ni wananchi, tunajua.
Ndio. Kweli, kweli.
Lakini unafaa ukinikuta kama nipo katika mazingira ambayo naweza kumdhuru polisi, polisi anaruhusiwa kwanza kujilinda yeye dhidi ya mimi.
Ndio. Kweli.
Lakini yule kijana pale hakuwa ana silaha yoyote.
Kweli.
Sijui kama maski siku hizi ni silaha, labda sijafahamishwa. Kweli inaweza kuwa labda ni silaha, aliona kwamba huende kawa hiki ni hii maski ni kisu, hatuwezi jua.
Silaha butu. Ndio, ndio.
Lakini kwa mtazamo tu wa kawaida, maski sidhani kama ni silaha.
Yeah.
Ni labda hata kama alikuwa amemkosea kiasi gani, basi angemkamata, angemweka kwenye zile cruiser zao, kesho afikishwe mahakama, kesho yake afikishwe mahakamani na hatua za kisheria zifuatwe. Kwa hivyo polisi watuelewe kwamba tunajua pia ni jukumu lao kwanza kujilinda wao wenyewe. Ikiwa labda katika mazingira waliopo ama katika yule mtu ambaye wanajaribu kupambana naye wanaona kwamba anaweza kuwadhuru, lakini yule pale alikuwa na maski. Maski zinaweza kumdhuru mtu yote jamani, ama zingemsambazia ugonjwa gani? Sidhani jamani.
Inakuwa ni ngumu sana. Vile vile kuna picha ambazo kidogo zilikuwa zinaleta utata, na nilikuwa naona pale kulikuwa kunajaribu kuletwa uwazi fulani, looting ambayo ilikuwa inafanyika pale katika maduka mengine, wakiibiwa malaptop na baadhi ya polisi wengine wakionekana kama wamezibeba zile laptop. Lakini vijana kuliwekwa wazi ya kwamba laptop zile zilikuwa zinabebwa kwa usalama. Na ndugu yangu, mbona umeshtuka?
Nani anazibeba kwa usalama?
Si polisi?
Okay.
Kasemekana kwamba laptop zile Zilikuwa zinabeba tu kuwekwa kwa usalama, alafu baadaye mwenyewe atatafutwa. Lakini kama unakumbuka wakati wa ile terrorist attack katika ile mall ya ilikuwa ni Dusit Mall ya
Dusit. Ndio. Dusit D2. Ndio, ndio. Aha.
Kulikuwa na ile terrorist attack ile.
Ndio.
Unakumbuka kuna baadhi ya maafisa ambao walipatikana kwa kanda wakichukua bidhaa ambazo zile hazikupaswa kuwa kwa mikono yao.
Ndio.
Sasa ukiona taswira kama ile, je, inaleta ile taswira ya awali ya kwamba pia kuna baadhi ya polisi wengine ambao wanaweza kujipata in the wrong side of the law?
Tunasema kwamba katika kila jamii, katika mahali popote ambapo kuna mkusanyiko wa watu, kuna watu ambao wamekwenda pale kwa nia njema na wale ambao pia wanatumia fursa zinazojitokeza ili kufanikisha maazimio yao.
Ndio, ndio. Ndio.
Nafikiri hilo ndilo lilijitokeza wakati huo, na sasa ikiwa labda walikuwa wanachukua kweli kwa ajili ya usalama kuzihifadhi alafu baadaye kuzirejesha, okay, ni sawa, lakini ikiwa walikuwa wanatekeleza kwa malengo mengine, basi ndo pale tunasema kwamba in every market.
Ndio. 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 Kukosi mwandazimu mmoja.
Ndio.
Nimeipata ile mall ilikuwa inaitwa Westgate Mall, ilikuwa ni Westgate Mall ile wakati, na kuna baadhi ya maduka ya jewelries ambazo tuliona CCTV camera ya baadhi ya maafisa pale ambao sijui kama walikuwa wanazipeleka pia katika kuzihifadhi kwa masuala yote ya usalama.
Oh, Westgate Mall. Ndio.
Mwisho
Wakati wa operesheni kama hiyo unafikiria kuhifadhi, unafikiria kuokoa maisha. Unajua kuna
unajua hiyo ndo changamoto ambayo watu walikuwa wanajiuliza. Wewe unaona duka limeibiwa, ndio. Upande wa pili kuna Mkenya ambaye anapigwa marungu. Utaokoa Mkenya ama utaenda kuokoa vifaa?
maisha kwanza bwana, vitu unanunua dukani.
Ndio,
Ulishaona maisha yakipangwa kwenye shelf za supermarket?
wewe ushaona spare mgongo ama spare wa mkono pale.
Hapo sasa wajiuliza.
Haya ndio maswali. Je, priorities ziko wapi katika masuala yote ya kutenda ya kulinda wananchi? Tutalinda vifaa ama tutalinda mwananchi?
Mwisho wa siku
Ndio.
mahali ambapo imefika sasa hivi, nafikiri imefika wakati ambapo idara zinazohusika ya usalama, idara ya upelelezi na mamlaka kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA zifanye kazi. Vitendo vya kwamba raia wanaandamana na wanatekeleza jukumu lao la katiba, wanakabiliwa kwa rungu, wengine wanatandikwa, wengine wanapigwa risasi, ni vitendo ambavyo vinaaibisha Kenya.
Kwa maguvu. Ndio.
Unajua Kenya imefahamika kuwa nchi ambayo imekuwa ni ambayo demokrasia yake imekuwa. Nafikiri katika ukanda wa Afrika Mashariki Kenya imekuwa ikijivunia hilo, na ni nchi ambayo licha kwamba kunaweza kuwa na mivutano, si ya kisiasa, si ya nini, mwisho wa siku wanakumbatia amani.
Kweli.
Vitu kama hivi vikitokea vinapaka tope taifa la Kenya.
Kweli.
Ndio, na ukiangalia maana ya Kenya, from the word Kenya, utajua vitu kama hivyo havipaswi kufanyika.
Kweli kabisa. Alafu vile vile pia tuzingatie kwamba bwana, baada ile ya katiba ya mwaka 2010 ilipopitishwa, nakumbuka wazi ya kwamba kitengo cha polisi kilibadilishwa kutoka Kenya Police Force kikaitwa National Police Service. Nia na maana na madhumuni yake ni kwamba bwana, tutoke katika yale mambo ya ukoloni ya kutumia maguvu maguvu na tukumbatie service, huduma iwe huduma, isiwe ni masuala ya maguvu, lakini it's just on paper.
Ndio. Iwe huduma
Lakini tukiangalia kwa uwazi bado tutaweza tukasema kwa Kiswahili wanavyosema ukoloni mamboleo maguvu maguvu.
imekuwapo kwa muda mrefu. Nakumbuka ripoti nyingi zimeandikwa Kenya, lakini utekelezaji wake inakuwa mara nyingi sana ni tatizo.
Inakuwa balaa.
Ndio.
Dakika 31.